Ndiyo, safari ya kutoka mjini Jinja mpaka katika uwanja wa Gaddafi Barracks huchukua mitaa kadhaa mpaka kufika. Taswira ya vijana wadogo wapambanaji ikanijia akilini wakiwa wamevalia jezi zao zilizodaliziwa majina makubwa ya wachezaji walioacha alama kubwa katika tasnia ya soka duniani. Mji wa Jinja ulioko nchini Uganda umebarikiwa kuwa na viwanja kadhaa ambavyo vinatumika kutengeneza nyota wakubwa ambao kwa sasa wanalibeba vyema kandanda la Cranes katika mashindano yote ambayo huwa wanashiriki. Agasti 8, 1993, dunia ilipokea zawadi ya mtoto mchanga aliyeletwa duniani kwa sababu ya kufanya kile alichoagizwa na muumba wa mbingu na ardhi. Kijana yule wa kiume alipatiwa jina Khalidi, ambayo maana yake ilikuwa ni kuendelea kuishi. Malezi yake yalikuwa magumu sana, kwani alipoteza mama na baba yake akiwa bado mchanga. Dunia ilimwangukia na kukua na mtu ambaye japo angeweza kumpatia malezi sawasawa na yale ambayo angeweza kupatiwa na wazazi wake. Kila kitu kwake kilikuwa kigumu, licha ya kupambana usiku na mchana apate nafasi kwenye dunia iliyojaa kila aina ya husda na wivu katikati ya watu ambao wameizunguka dunia. Khalidi alikuwa akijua iko siku moja atakuja kutimiza ndoto ambayo wazazi wake walikuwa wanatamani aitimize katika maisha yake. Alihitaji kusoma kipindi fulani, ingawa hakuwa mtu mwenye imani kubwa sana kwenye swala zima la kusoma. Alipenda sana kucheza mpira, na kwa wakati huo vijana wengi walifanikiwa kupitia kucheza katika vilabu vikubwa duniani. Kijana huyu alibarikiwa kipaji cha kulisakata gozi la ng'ombe akitumia vyema mguu wake wa kushoto wa dhahabu ambao walioamini sana kuliko hata mamlaka ya kichwa chake. Mwamba kutoka Jinja akaweka juhudi na nguvu kazi iliyombeba na kumpatia maono makubwa kuelekea mwanzo mwema maisha yake. Nisikilize kwa makini, huenda hapa ndio mwanzo wa mafanikio yake makubwa katika swala zima la kukimbiza mwenge uliobeba hatima ya maisha yake. Khalidi alikuwa na ndoto siku moja aweze kucheza kwenye timu ya taifa ya Uganda akiwa amevalia uzi wa njano na mwekundu na kupata picha moja ya Rais Museveni wa nchini Uganda. Ikiwa ni ndoto ya wanamichezo wengi ambayo siku moja hutamani kuwepo katika ikulu takatifu ya nchi yao. Wengi hufanikisha hili ni wale ambao hujipanga usiku na mchana katika kupambania ndoto zao. Miongoni mwa nchi ambazo husifika kwa kutoa nyota wazuri Afrika Mashariki, bila shaka huwezi kuiacha kuitaja Uganda. Inafanya vyema katika hatua zote za vijana, sio under 17 wala under 23, kwa hakika wanaopiga mwingi sana. Timu ya taifa ya kandanda ya Uganda inayoitwa The Cranes ni timu ya taifa inayomilikiwa na shirikisho la vyama vya soka Uganda FUFA. Timu ya taifa ya Uganda The Cranes imekuwepo miaka 98 mpaka sasa, ikisifika kwa uwezo mkubwa pamoja na nafasi kubwa iliyokuwa nayo katika soka la Afrika. Hata hivyo, Uganda The Cranes ilicheza mchezo wake rasmi tarehe mosi Mei 1926 dhidi ya Kenya, mchezo ambao ulimaliza kwa sare moja. Ilikuwa katika kombe la The Giant ambao kwa sasa ni CECAFA Challenge Cup. Mwanzoni mwa mwaka 2009, Khalid Aucho alikuwa akitazamwa sana na walimu kadhaa ambao walikuwa wakitafuta vijana wenye vipaji vizuri vya kucheza soka mjini Jinja. Kulikuwa na vijana wengi wenye uwezo Jinja, lakini walichaguliwa wachache akiwemo Khalid Aucho, nyota aliyekuwa akitumia mguu wa kushoto, kiungo wa kati katili ambaye hakupatikana kirahisi kwa wakati ule. Wachezaji wanaotumia mguu wa kushoto daima ni muhimu sana ili kuipa timu yoyote nzuri hali ya usawa, lakini kama inavyoweza kuonekana katika viwango hivi, unapozingatia wachezaji 10 bora wanaotumia mguu wa kushoto kuwahi kutokea, kwa hakika unaorodhesha baadhi ya wachezaji wakubwa zaidi duniani kucheza soka. Haishangazi Diego Maradona ambaye alikuwa na kipaji cha hali ya juu kama inavyoonyeshwa na wachezaji wake Barcelona, Napoli na timu ya taifa ya Argentina. Anashiriki katika viwango vya juu, lakini sio mshindi wa kombe la dunia la FIFA mwaka 1986 aliongoza orodha hiyo. Sifa hiyo inakwenda kwa mwananchi mwenzake Lionel Messi La Pulga ambaye anashika nafasi ya kwanza katika viwango vya ubora katika kipaji chake, mafanikio mengi na kipaji chake katika Barcelona, PSG na kwingineko. Aucho kama wachezaji wengine ambao hutumia mguu wa kushoto alisajiliwa na klabu ya Jinja ilimpenda sana Aucho punde tu walipomwona akicheza mpira katika majaribio. Mawazo ya kumbeba yaliwajia na moja kwa moja walimchukua na kumsajili katika klabu.
Klabu hiyo ya Manispaa ya Jinja. Jina lake lilianza kufahamika mwaka 2009 alipojiunga na klabu ya Manispaa ya Jinja. Aucho aliweka bidii kubwa iliyomsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Mwaka 2010 alijiunga na klabu ya Water FC iliyompatia njia na nia kusajiliwa na klabu ya Simba FC ya Uganda. Wengi wa Tanzania ni Simba ya Tanzania, rahasha. Klabu hiyo inapatikana nchini Uganda. UPDF Simba FC ni klabu ya soka ya Uganda yenye makao yake mjini Lugazi. Ni klabu ya jeshi ya nchi hiyo. Walikuwa na nguvu kubwa katika miaka ya 1970, 1980 ambao wachezaji wote walikuwa wakitumikia maafisa wa jeshi. Akiwa ndani ya Simba FC alipendelea sana kucheza katika eneo lake mama la kati, ingawa kuna kipindi alipenda kucheza magharibi na mashariki mwa uwanja akitumikia nafasi hiyo ya kati. Uwezo wake ulimpatia ubunifu mkubwa wa pasi na kwa miguu yote miwili, ikimtofautisha sana na viungo wengine ambao hutumia mguu mmoja wakati wa kupiga pasi. Pasi kamili katika soka ni mchanganyiko wa mbinu sahihi, usahihi wa maono. Uacha tukujuze ni nini kinachojumuisha pasi nzuri ni jinsi wachezaji wanaweza kukuza ujuzi huu. Tukianza na mbinu, ni hatua ya kwanza kuelekea kumudu sanaa ya soka. Inahusisha kujifunza aina tofauti ya pasi kama vile pasi ya kusukuma, pasi iliyoinuliwa na kupita kila moja njia hizi, na hii huenda kwa mtu maalum na hutolewa kwa hali tofauti. Pili ni usahihi katika kutoa pasi, ni zaidi kupata mpira kutoka kwa mwenzako. Inahusisha kuweka katika nafasi mpira ambao unampa mwenzio faida, kuhakikisha kwamba unaweza kudhibiti mpira haraka na kuusogeza mbele. Tatu ni maono. Sifa maono katika sanaa ya kupita katika soka yanajumuisha kuelewa mchezo, kusoma mienendo ya wachezaji na kutabiri kinachofuata. Kupiga pasi bora katika soka huweta ubora na uruhusu kufanya maamuzi ya sekunde ambayo inaweza kubadilisha mkondo wa mchezo. Aucho mambo ilienda kumwendea vyema baada ya kuonyesha kiwango bora na kuonekana kila mahali nchini humo. Levo yake ya utimamu iliongezeka, jitihada za kujitengeneza zilimfikia. Hakuwa na jinsi, alifanya vile anavyotakiwa kufanya na walimu wake wa muda huo. Mara kwa mara aliambiwa ili aweze kutimiza ndoto zake kuwa katika soka la kulipwa, bila shaka hakuna budi kujiuza nje ya mipaka ya Afrika, na huko ndipo atakapopata mafanikio. Mambo yalizidi kufunguka, miamba ya Tusker iligonga hodi na kutaka huduma yake. Tenki lake lilikuwa kubwa sana, ilifanya apendwe na watu wengi nchini Uganda. Tusker FC ni klabu ya kandanda yenye makao yake nchini Nairobi, Kenya. Ebana, hiyo ni klabu ya tatu iliyofanikiwa nchini Kenya. Wana ligi 8 za ndani Kenya na mitatu. Aidha walishinda mataji 4 ya klabu ya CECAFA katika eneo la Afrika Mashariki. Msimu wa 2015 2016 miamba Gor Mahia ya Kenya ilitupa kalata dume na kumvuta Khalid Aucho. Nisikilize kwa makini, huenda hapa ulikuwa mwanzo wa mafanikio alionayo mpaka sasa. Gor Mahia ni klabu ya soka yenye makao yake mjini Nairobi, Kenya. Walishika rekodi ya ligi kuu ya soka Kenya mara 21, lakini pia walishinda KCF mara 21. Ni timu pekee kutoka Kenya kushinda taji la Afrika kufikia sasa. Gor Mahia ilitosha kumfanya Aucho kutazamwa na wadau wengi wa soka Afrika. Kuelekea kupanda mwewe na kutua nchini Afrika Kusini kwa Madiba. Hadithi bado haijaisha, kwani safari moja huzaa safari nyingine. Baroka FC ni klabu ya kandanda ya Afrika Kusini kutoka Kampelele karibu na Polokwane Limpopo, ambapo inashiriki ligi daraja la kwanza la kitaifa. Pia inatambulika kama Motsepe Foundation kwa sababu ya udhamini kufuatia kushushwa daraja kutoka daraja la juu kama DStv Premiership. Alitumikia Baroka na sasa milango ikafunguka na kupata tena nafasi ya kupanda ndege mpaka Serbia. Huko mambo yakawa bulbul na Aucho akajiunga na klabu ya Red Star Belgrade mwaka 2017. Ndoto yake ya kucheza Ulaya ilifanikiwa. Red Star Belgrade ni klabu ya kitaruma kutoka Serbia yenye makao yake huko huko, na huko alipata umaarufu mkubwa sana Khalid Aucho, lakini alikumbana na changamoto nyingi katika safari yake, na changamoto ambayo alipata ni kutolewa kwa mkopo katika klabu nyingine kabisa. Mwaka mmoja baadaye Aucho alipata ofa nono Kwenda kucheza nchini India katika klabu ya East Bengal. Akiwa India alitumikia klabu nyingine inayoitwa Churchill Brothers, hivyo bado hakupata kile alichokuwa anakihitaji. Mwaka 2019 Aucho alirejea nyumbani Afrika na kutumikia klabu ya El Makasa nchini Misri katika ligi ngumu ambao nyota wengi Afrika Mashariki hushindwa kuonyesha kiwango bora katika mfumo ambao hutumika kwenye ligi hiyo. Makasa ni klabu ya michezo ya Misri yenye makao yake mjini Fayoum, Misri. Klabu hii inahusiana na kampuni ya Misri huko huko. Mfano wa nyota walioshindwa kuonyesha kiwango bora huko Misri ni mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama ambaye alishindwa kuonyesha makali punde tu baada ya kusajiliwa na klabu ya Al Ittihad. Alicheza kwa misimu miwili pekee, kisha alikutana na rais wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said Mwamba mwenye maono, alimpatia ushawishi mkubwa kuja kucheza katika ligi ya Tanzania akiwa na uzi wa wananchi Young Africans ambao walikuwa mbioni kujenga kikosi bora. Yanga ni klabu ya soka ya Tanzania yenye maskani yake kwenye kata ya Jangwani, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, Tanzania. Klabu hiyo ilianzishwa mwaka 1935, inacheza michezo yake nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa ulioko kata ya Chang'ombe, wilaya ya Temeke. Punde tu baada ya Aucho kujiunga na Yanga alikutana na mifumo rafiki iliyomfanya ajihisi kama yuko nyumbani kwao Uganda. Akawa bora kila upande, pasi fupi ama ndefu, we mtume tu atakuletea mahala unapohitaji pasi akuletee. Kikosi cha Yanga chini ya mwalimu Nabi Aucho akicheza vyema na Mkongomani Yannick Bangala walikuwa moto kweli kweli, yani kifupi walifanya mapinduzi makubwa katika eneo lile la kati la uwanja. Aucho alipata mafanikio mengi mpaka sasa, mataji matatu ya ligi kuu, matatu ya kombe kuu la Azam Sports Federation pamoja na yale ya ngao ya jamii. Aucho ni mwalimu aliyekuja Tanzania kuifundisha sanaa halisi ya kucheza katika eneo la kati. Aucho amefanya makubwa mpaka sasa, lakini hajapatiwa tuzo yoyote ambayo itamfanya afurahi na kujiona yeye mwenye thamani kubwa sana. Nilivutiwa na kila mashabiki wa klabu ya Yanga walichomfanyia, wakitengeneza na kukusanya fedha alizopatiwa katika kilele cha wiki ya mwananchi ni zaidi ya upendo na kamwe hatuwasahau. Upande mwingine ni nyota wa tofauti ambaye pengo lake ni ngumu kuzibwa, kwani mpaka sasa umri wake unakwenda na hakuna nyota anayekwenda kufikia uwezo ambao anauonyesha mchezaji huyo. Hakika hii ni nyota inayong'ara na huyo ndio Khalid Aucho kutoka zero to hero. Mimi naitwa Cisco J.
Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco, Master of Ceremony.
If you believe